Jela jela gua.
Okay, je, kama jela nzuri basi mpeleke mwanao.
Mpeleke mwanao.
Daki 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 daki.
Bwana, kama ni jela ni shule, peleke
We.
Unasema jela shule mpeleke hata ndugu
mwanao.
Bana,
yako.
Jamani.
vijana tuko nao hapa, kazi imetoka inaitwa Jela, ni singeli, na wakizungumza jela wanajua wanachokizungumza sababu hivi mlienda jela au maabusu?
Wanaongea kwa haya ni jela kabisa.
Ah, okay.
Au nimewajibia?
Ba, karibuni sana bwana. Nimefurahi kuwaona.
Shukrani sana, shukrani sana.
Amba vipi? Chukua microphone kidogo tukusalimu. Upo?
Nipo salama.
Habari za siku. Hatimaye jela imetoka.
Ya.
Mwendo fulani wa singeli hivi.
Ya.
Ujumbe gani mlikuwa mnataka mtufikishie kwenye hii kazi?
Si unajua sisi tumeingia jela, kwa hiyo tunapata hamasa ya kuhamasisha watu kwamba kuna vitu sivyo, inabidi wasivifanye.
Yeah.
Yaani si unajua jela ni ngumu, yaani jela sio nzuri.
Sio sehemu nzuri kweli.
Japo kuna watu utasikia mtu jela shule, nenda kajifunza, lakini hapana, tunakataa jela sio shule. Jela ni ngumu sana.
Yani unavyosema jela sio nzuri, japokuwa kwenye sheria jela inaitwa ni sehemu ya mafunzo, lakini kwenye hayo mafunzo usikosee uende ukafundishwa kule.
Yeah.
Bora ufundishwe mtaani.
Si ndio? Si ndio?
Umeona bwana, maana
Nishakuelewa.
hivi kwa samanini bwana kidogo, kwa sababu mimi siingilii mamlaka wala nini.
Yeah.
Yale mlioyapitia sasa hivi mnajua na uraiani tena kama hivi. Kuna kitu gani mlichojifunza?
Yeah. Mimi binafsi nimejifunza mengi sana kwa sababu nimeumizwa na mitihani mingi niliyopitia, kiasi kwamba hayuko mtu asiyojua kwamba swala la kuingia jela, jela ni ngumu.
Pole.
Mtu ukiambia, mtu akisikia mtu anaenda jela anashtuka, anakuona kama una mikosi, una nuksi. Ehe, jamii inakuchukulia hivyo, na mwisho wa siku hata wewe pia unakuwa na maumivu yako binafsi yanayokusumbua, japo huwezi kuweka private, huwezi kuweka nani public, yanakuwa private.
Yeah.
Yeah.
Hivi ile ndoa yenu ilikufa tena?
Hapana.
Bado mko na ndoa?
Yeah, kwa sababu sikuwahi kupewa talaka na mume wangu.
Yeah. Mzee, taraka wewe hujui mambo ya talaka. Watu kuna mambo ya talaka hujui, kwa watu wengine hawajui. Mimi nikasikia maneno maneno baba wameachana bwana, si vipi? Kumbe bado mko pamoja?
Sure, tuko pamoja. Japo kuna kipindi tulikwazana kweli, lakini now still tuko pamoja na kila kitu kiko sawa.
Yeah. Sure.
Yeah.
Mnaishi pamoja?
Mlikuwa za okay.
Maana nikasikia kachukua vitu vyangu kaniacha na gari, si nini, maneno yalikuwa mengi kidogo.
Yeah, tunaishi pamoja. Sure, kwa kipindi kile kweli ilitokea hivyo.
Kachukua kitanda.
Eh?
Ilitokea hivyo kwa kipindi kile, lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu.
Mmeamaliza.
Of course familia imeingilia kati, sasa hivi tuko sawa kabisa.
Sasa tatizo ilikuwa ni nini?
Hilo bwana presida.
Mimi nadhani mnapokuwa kwenye mahusiano, masuala ya kugombana, kukosana kwa namna yote ile ni vitu vya kawaida, lakini mimi na mwenza wangu tulikosana kwa sababu niseme tu kama wivu wa kimapenzi.
Yeah. Mambo ya wivu wivu au mtundu mtundu mzee, mambo mengi.
Yeah, sure.
Unajua watu wa kiume hawa bwana.
Au wewe ulifanya kosa la mwisho?
Kosa la mwisho.
Kosa la mwisho ulijui mzee wangu?
Ah.
Kosa la mwisho si mambo ya kuchiti haya.
Ah.
Mmo kama ndoa mtu akifanya ni kosa la mwisho hilo.
Ndio hamna kosa lingine.
Of course yeye alihisi hivyo, yani alihisi hivyo, that's why ikapelekea.
Haya hamna, hilo ni la mwisho.
Da, noma sana. Aya, sawa, kazi yao tumeiona Jela na wamekuja kuintroduce leo FNL hapa.
Sure.
Unaimba mzee wangu, una njia unapita, unaonekana ni mtu ambaye mziki unaufahamu.
Shukran sana. Shukran sana.
Naamini kuna kazi nyingi zaidi zitafuata.
Kabisa, baada ya jela kuna kazi nyingi zinakuja. Cha muhimu support zenu, kwa sababu bila nyinyi sisi sio chochote, sio lolote, licha ya changamoto nyingi tulizopitia na matatizo hapa na pale, lakini
Shapita hayo mzee wangu.
Hayo
sure still kwamba sisi tuna
Unajua baba, mambo ya dunia.
Ndio hivyo.
vipaji na tunahitaji support zenu pia.
Lazima maisha yaendelee tu, yani kwamba muda wote.
Pamoja. Bana Fongo Master yuko humu ndani pia.
Bwana.
Bana Man Fongo.
Miaka ya Kobe.
Miaka Kobe, chukua kisemeo miaka Kobe.
Mpe.
Jela umelisikia?
Kobe.
Yeah.
Jela, jela ni
Kazi umeisikia singeli, tumeisikiza Jela, na tukizungumza singeli nyinyi ndo wenyewe ujue wakali
Yeah.
wakubwa wa hizi kazi, wakubwa wa hizi kazi.
wa hizi kazi. Nipe mtazamo wako kidogo.
Kazi nzuri. Afu sijaamini kama anaweza kapita katika mziki wangu kwa sababu nimemwona kidogo hajachangamka changamka. Mziki wangu inabidi mtu achangamke kidogo.
Wabidi na kamshange lile.
Nimemwona Kamshange Arena, sasa naona kama kapoza poza hivi kidogo.
Alikuwa anapita njia zake za nyoka zile.
Ya, sema yupo vizuri, ameutengeneza mziki mzuri, katengeneza melodi kali, katengeneza kitu ambacho ukikaa ukimsikiliza, yani hata kama kuna mtu kakaa anaweza akakufanya ukalia hata kama hujai kwenda jela.
Shukran sana.
Kweli.
Yeah.
Shukran sana.
Nice. Umesikia comments za wakali
Shukran sana. Sure.
Za kubwa kazi kabisa hivi.
wa hizi kazi.
Kitu kikubwa sana na nimepokea kwa ukubwa sana.
Yeah.
Pamoja.